Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, kwanza nimshukuru mchungaji na uongozi wote kwa kutukaribisha kuja kuhudhuria kwenye ibada hii ya Jumapili ya mwisho ya mwaka 2024. Kama alivyosema katibu hapa kwamba sisi ni nani mpaka tumefikia leo ni kwa neema tu. Lakini ndugu zangu, tumekuja hapa kwa ajili ya kuungana nanyi. Leo tuna zoezi la kwenda kuwaona wahitaji, na safari yetu tunakwenda magereza Songwe. Ni mshukuru pia mchungaji na viongozi waliopo hapa. Tulikuwa na grupu ambayo miongoni mwa waumini wa kanisa hili walishirikiana na sisi kwa 100% toka mwanzo mpaka mwisho. Lakini bado mkaona haitoshi, na nyie mkaweka sahani hapa kwa ajili ya kuwaona wahitaji. Mungu awabariki sana kwa hii sadaka mliotoa.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wetu leo baadhi yao wana safari kuelekea kuona wafungwa gerezani. Hii ndio dini ambayo Mungu anaitaka. Yaani ndio dini ambayo Mungu anaithamini. Amini kwamba Mungu anathamini hicho ulichokitoa. Yamkini hata kuangalia wewe ulivyo, lakini anathamini sana ulichokitoa. Unapowagusa wahitaji unamgusa Mungu. Unapowagusa wale wanaolia unamgusa Mungu. Na kama unamgusa Mungu, hata nyamaza kwa ajili yako, hata sahau maisha ulio nayo, hata sahau mahitaji yako, kwa sababu yeyote ambaye anamgusa Mungu, amini ya kwamba pia Mungu atamgusa. Yule ambaye amejidhabihu kwa Mungu kwamba hiki nilicho nacho, uwezo nilio nao, afya nilio nao, uzima nilio nao, si ujanja wangu nilio nao, ila ni neema tu ya Mungu ameachilia ndani yangu. Na kama ni neema nilio nayo, kuna watu wanalia, na sio kwamba wewe uli, lakini kuna watu wanalia. Acha, kwa sababu Mungu amenipa nafasi niende niaguse maisha yao. Unamgusa Mungu wako, na kama unamgusa Mungu wako atayajali maisha ulio nayo. Anaweza kukujali wewe, akajali familia yako.
Napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana kwa kuwiwa, kuwa na moyo wa dhati wa kuguswa kuja kuwaona jamaa zetu. Nashukuru kwa misaada ambayo umetuletea, maana hii misaada inawapa hata nguvu, wanajisikia kwamba na wao kumbe kuna watu wanawakumbuka. Itawasaidia katika shughuli zao mbalimbali, maana kama serikali inajitahidi, lakini kunapokuwa na mapungufu kama hivi inawasaidia. Kwa hiyo nipende kuchukua nafasi hii au fursa hii kuwashukuru sana, na tunawakaribisha sana sana na sana sana. Tunashukuru sana kwa kuguswa. Mungu akawazidishie mtakapopungukiwa na muwe na moyo huo huo. Kwa hiyo tunawashukuru na tunawakaribisha sana.
Namshukuru sana Mungu leo tumeweza kufika hapa na kutimiza yale malengo ambayo tulikuwa tumeweka kwa muda mrefu, na baada ya siku zote hizi za maandalizi leo tumefika hapa na kutimiza kile ambacho tulikuwa tumekipanga. Tunamshukuru sana Mungu. Lakini jambo kubwa sana ni washukuru ndugu zangu ambao ina maana wameandamana na mimi na mpaka tumekuja kufanikisha hili zoezi hapa. Labda ningewasoma kwa majina ambao tumeshirikiana nao kwenye jambo hili. Kwanza napenda kumshukuru dada yangu Flora Sapuka, lakini pili namshukuru ndugu yangu Peter Mwalusanja, tatu kuna hao Makabungu, nne Andrew Nyirenda, Filipo Aonga, nani Grace Ngerima, Helena Bukuku, Shija Ruswaga, Getruda Ngerezi, Tumaini Mwasaga, Gilbert Mwasile Nginga, Asha Mwakeja, Salome Mwasaga, Mama Mwachilo, Ali Cheo, Salome Cheo na Beti Mwaifuge. Nichukue nafasi hii kuwashukuru ndugu zetu wa magereza, wametupokea, mapokezi yalikuwa ni mazuri sana, wametupa ushirikiano, tumeingia huko ndani, tumepata nafasi ya au wenzetu wa nani wafungwa wametuimbia tenzi, lakini mapokezi hapa yalikuwa mazuri mno mno, na nashukuru Mungu kwamba ina maana kuna wadau walipita hapa waliwaletea nani TV na sisi tumelipa hela ya king'amuzi kwa ajili ya kuangalia kwenye ule muda ambao wanakuwa kwenye muda wa mapumziko. Lakini shukrani za kipekee zimwendee mkuu wa gereza pamoja na stafu yote ya magereza ya Songwe.
Tumekuja hapa kuona ndugu zetu wenye Taji hawa wafungwa. Nafikiri kwa sisi kama wanajamii wa Mbalizi imekuwa jambo zuri sana kuwatembelea ndugu zetu hawa kupitia Jumapili ya mwisho ya mwaka 2024.
Lakini umejifunza nini? Maana tunaona safari yenu ya kuja kuwaona na mipango na namna zawadi mlizowabebea, lakini pia wamewaeleza kwamba wana changamoto za buti kwa sababu gereza hili ni la kilimo. Binafsi wewe kama mdau na mtu uliyeguswa katika kuhakikisha leo unafanikisha jambo hili la kuwaona wafungwa wa gereza hili, nini ambacho nadhani pengine unaweza kukifanya na kuangalia namna gani ya kuweza kuwagusa tena katika changamoto hiyo?
Kwa mimi binafsi nimeelewa ile changamoto na hasa ya mabuti, kwa sababu wao ni wafungwa wa kilimo, wanapitia changamoto nyingi sana, visiki nini na nini, na obviously ni kama wanakuwa ni safety boot wanatumiza wanakuwa wanahitaji. Tunajipanga kwa next kuanzia mwezi wa pili, wa tatu, nafikiri tutakuja kwa assist tena.
Asante.
Ndio.